Naam, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili leo hii Friday, Jumaa hii hapa tunaambiwa kwamba wafungwa takriban 1500 wametoroka katika mji wa Maputo katika machafuko ya uchaguzi. Zaidi ya wafungwa takriban 1500 wametoweka kutoka katika gereza la Maputo siku ya Jumatano, wakitumia fursa ya machafuko hayo ambayo yamekumba nchi hiyo baada ya mahakama kuthibitisha ushindi wa wagombea wa urais wa chama tawala cha Frelimo. Mkuu wa polisi Bernardo Safari amesema jumla ya wafungwa takriban 1534 walitoroka kutoka katika gereza lenye ulinzi mkali lililoko umbali wa takriban kilomita 15 kutoka katika mji mkuu wa Maputo. Akizungumza katika mkutano pamoja na waandishi wa habari, amebainisha kuwa kati ya waliokuwa wakijaribu kutoroka 33 waliuawa na 15 walijeruhiwa katika makabiliano ya walinzi wa gereza. Operesheni ya kuwasaka wahalifu hao ikisaidiwa na jeshi limesababisha kukamatwa kwa takribani wafungwa 150 kati ya watu hao ambao walitoroka. Takribani wafungwa 30 kati ya hao walihusishwa na makundi yenye silaha ambayo yamekuwa yakisababisha machafuko pamoja na mashambulizi katika mkoa wa kaskazini wa Cabo kwa kipindi cha miaka 7. Mahakama ya juu kabisa nchini humo imethibitisha siku ya jana kuwa chama tawala cha Frelimo ambacho kimekuwa madarakani tangu mwaka 1975 kilishinda uchaguzi wa urais ambao ulifanyika Oktoba 9, uchaguzi ambao tayari umesababisha wiki kadhaa za machafuko. Kundi la waandamanaji ambalo limejitokeza karibu na gereza hilo siku ya Jumatano lilisababisha hali ya taharuki na machafuko ndani ya gereza ambapo wafungwa walibomoa ukuta na kutoroka. Mabaki ya vizuizi barabarani bado yalikuwepo katika maeneo kadhaa ya mji mkuu siku ya jana, yakizuia harakati, huku vitendo vya uhalifu vikiendelea. Mbali na maduka pamoja na majengo ya umma ambayo yaliporwa siku ya Jumatatu, magari ya wagonjwa yalichomwa moto pamoja na duka la dawa la kibiashara jingine, kwa mujibu wa waandishi wa habari wa AFP. Uthibitisho wa matokeo ya uchaguzi siku ya Jumatatu ulifanyika licha ya madai ya dosari kutoka kwa waangalizi wengi. Mgombea wa Frelimo Daniel Chapo alipata asilimia 65.17 ya kura, takriban alama 5 chini ya matokeo ya awali ambayo yalitangazwa na tume ya uchaguzi wa taifa hilo. Mpinzani mkuu wa Chapo, kiongozi wa upinzani aliye uhamishoni, amedai kuwa uchaguzi huo ambao ulichakachuliwa na kuzua hofu na machafuko kati ya wafuasi wa vyama vya upinzani. Machafuko hayo yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 150 kulingana na ripoti za mashirika kadhaa yasiyo ya kiserikali. Wakati hayo yakiwa yanaendelea pale Msumbiji, pale Angola tunaambiwa kwamba rais wa Angola amemsamehe mtoto wa mtangulizi wake. Rais wa Angola João amemsamehe na amewasamehe wafungwa takribani 50 akiwemo mtoto wa kiume wa mtangulizi wake Jose. Kwambia alikuwa akitumikia kifungo cha miaka 5 jela kwa kosa la ubadhirifu. Amri ya rais ambayo iliandikwa katika Facebook ilitaja tabia nzuri na kutokuwepo na hatari yoyote kwa jamii kama ni sababu ambazo ziliwapa uhuru wafungwa hao. Jose alifariki mwaka wa 2022. Alitawala Angola ambayo ina utajiri wa nishati kwa miaka 38 hadi mwaka 2017. Mtoto wake Jose Frelimo alifungwa jela mwaka wa 2020 baada ya dola milioni 500 kuhamishwa kutoka katika Benki ya Taifa ya Angola hadi katika kaunti moja nchini Uingereza. Watu wengine watatu akiwemo gavana wa zamani wa Benki ya Taifa ya Angola walifungwa jela. Ilikuwa ni hukumu kubwa kabisa ya ufisadi kutolewa Angola tangu, anakwambia, mapokezano ya madaraka mwezi Novemba. Serikali ya Uingereza na ilimwekea vizuizi Isabel dos, mfanyabiashara bilionea, pamoja na binti wa Dos Santos kama ni sehemu ya kampeni mpya ya kupinga rushwa. Hayo yakiwa yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende pale Gaza.
Ambapo tunaambiwa kwamba waandishi wa habari wa Gaza wameuawa katika shambulizi la Israeli. Kituo cha televisheni cha Palestina kimesema kwamba waandishi wa habari watano kutoka katika kituo hicho wameuawa katika shambulizi la Israeli katika ukanda wa Gaza. Walikuwa katika gari la Quds Today ambalo lilikuwa limeegeshwa nje ya hospitali ya Al-Qaida, ambapo mke wa mmoja wa waandishi alikuwa katika pilika pilika za kujifungua katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Kituo hicho kilichapisha video ambayo ilionyesha gari ambalo lilikuwa likichomeka lenye maandishi ya press katika milango ya nyuma. Vikosi vya ulinzi vya IDF vilisema kwamba viliwalenga washambuliaji wa Islamic Jihad ambao walikuwa wakijifanya ni waandishi wa habari na kwamba hatua zilichukuliwa ili kuepuka kuumiza raia. Kamati ya kulinda waandishi wa habari ya CPJ ilisema kwamba ilikuwa imevunjika moyo na taarifa hizo. Waandishi wa habari pamoja na raia na lazima walindwe kila wakati, alisema kupitia taarifa hiyo. Kituo hicho ambacho kinadaiwa kupokea ufadhili kutoka katika kundi hilo. Jeshi la Israeli limetaja majina ya waandishi watano ambao waliuawa kama ni Ibrahim Jamali na Ibrahim Sheikh Ali, Faisal Abdalla Muhammedi, Abu Suleimani, Muhammad Ayadi Hamis, Ali Bada Ahmad Iyadi pamoja na Jadi na Faidi Ilabi Muhammedi, Ramadhani Masudi. Wanasema kwamba walitoa habari katika vyanzo vingi na vimethibitisha kwamba wote walikuwa wakitekeleza kazi hiyo. Kufikia Disemba 20, angalau waandishi wa habari takriban 133 wa Palestina walikuwa wameuawa tangu vita vilipoanza, na shirika la CPJ limesema kwamba vita hivi vimekuwa ni janga kubwa zaidi kwa waandishi wa habari. Hayo yakiwa yanaendelea huko Gaza, pia twende moja kwa moja mpaka pale Kongo ambapo tunaambiwa kwamba jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limedungua ndege zisizokuwa na rubani za Rwanda. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limedungua ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze za jeshi la Rwanda katika mji wa Mambasa, eneo la Lubero katika mkoa wa North Kivu. Tovuti ya Radio Okapi ambayo inafadhiliwa na Umoja wa Mataifa imeripoti siku ya jana. Msemaji wa jeshi hilo Kanali Maki amesema kwamba waasi wa M23 walikuwa wakiwatumia vijana ambao walivalia sare za kijeshi za Rwanda kama ni wale wa ziada katika maeneo ya kivita. Jeshi linatoa wito kwa raia ambao wanatumiwa kama ni ngao kusalimisha silaha zao, na linawataka wakazi katika maeneo hayo ambayo yanakaliwa kuondoka katika maeneo hayo kwa usalama wao. Lubero imekuwa ni kitovu cha mapigano mapya kati ya waasi pamoja na vikosi vya usalama baada ya mazungumzo kati ya Kongo pamoja na Rwanda hivi karibuni kushindikana. Jeshi la Kongo pamoja na waasi wa M23 ambao wanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda wamekuwa wakifanya mashambulizi mara kwa mara, lakini Rwanda imekuwa ikikanusha kuunga mkono waasi hao wa M23 na kuishutumu serikali ya Kongo kushirikiana na waasi wa Rwanda wa FDLR katika shutuma ambazo pia Kongo inazikanusha.